Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mwenyekiti wa UWT Taifa Ndg Mary Pius Chatanda leo amewapokea wanachama wa vyama vya upinzani walioamua kuhamia Chama Cha Mapinduzi CCM, huku akiwataka wanachama wa CCM kudumisha umoja na mshikamano ndani ya chama ili kuweza kushinda kwa kishindo uchaguzi wa Serikali za Mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 Novemba 2024. Chatanda ameyasema hayo leo aliposhiriki zoezi la ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa Serikali za Mitaa 2024 Wilayani Karatu.
Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwaambie kazi niliyoijia hapa nikiwaambia na kuwaelezeni ndugu zangu wa mkoa wa Arusha, chama chochote cha siasa, chama chochote cha siasa katika uchaguzi huu kinataka kishinde na kiunde dola. Na sisi Chama cha Mapinduzi hatuna mzaha katika hili. Sisi hatuna mzaha hata dakika moja katika hili. CCM oye! Naomba ndugu zangu, CCM imefanya mambo makubwa ikiwemo swala la amani na utulivu katika nchi hii. Au nasema uongo? Nchi yetu imetulia, imetulizwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila mwananchi ana uhuru wa kufanya jambo analotaka, na ndio maana hata Chadema wanaandamana. Siku hizi hakuna hata muunga mkono mtu kuandamana. Zamani walikuwa wanaungwa mkono, lakini sasa hizi hakuna anayewaunga mkono, maana wamewagundua kwamba matapeli hawa. Serikali imewaruhusu, wamsema andamaneni tu, anawapa mpaka ulinzi wa askari wanaongozana nao. Wakifika huko siku hizi wanakuwa na Dar es Salaam kule wanakwenda kuandamana. Safari hii walipata watu 10 sijui. CCM oye! Karatu oye! Zinduka mwana Karatu, zinduka, kumekucha. Hakuna chama cha Chadema sasa hivi. Usipoteze muda wako, rudi jiunge na Chama cha Mapinduzi, chama chenye amani na utulivu ambacho kinahitaji maendeleo ya wananchi wake. Ndugu zangu wana Karatu, najua huko nyuma, yani ikizungumzwa Karatu hapa ilikuwa ni Chadema ya kufa mtu. Mnazungumza lakini kunageuka nyuma, sijui ananikamata sijui. Mimi niwapongeze kwamba mmebadilika. Mmebadilika. Hawa wadogo wachache wachache waliobaki wamalizeni kwa kuwaelimisha polepole, hawajaamka. Hongereni kwa kumpata mbunge wenu mzuri Hawakii. Kwa hiyo mmechagua mtu anayewawakilisha. CCM oye! Huyu bwana amechoka kabisa. Ameona hapa huyu mama huyu ananiamsha nilikolala, afadhali nirudishe kadi hapa hapa. Na kama kuna mwingine alete, maana yake mnyie mmechelewa, mlikuwa mna habari kwamba chama hiki kimeoza, kimeisha. Wewe simama hapa hapa kwanza. Zilizopo sasa. Mmenielewa? Twendeni tukawaelimishe wenzetu, msiseme mbona amepita bila kupingwa. Hapana. Ni lazima safari hii uende ukapige kura ya ndio. Jambo jingine mpaka nataka niwaambie, nimeshasema swala la utulivu, amani na utulivu. Arusha mnatakiwa kuwa na amani na utulivu zaidi. Kwa sababu gani? Arusha ndio lango kuu la utalii. Uongo kweli? Hapa pakikosa amani, pakikosa utulivu, hawa watalii watakuja? Mkiwakabidhi hawa wanaotaka kuandamana kuanzia asubuhi mpaka jioni, watalii wanakuja wanakuta watu wanaandamana barabarani, watarudia tena? Lindeni amani iliyopo na utulivu uliopo.
Watulivu na amani na kutazamana kwamba mwenzetu wewe, unataka kufanya kitu gani? Sisi hapa usituharibie, kwa sababu hawa watalii wanapokuja mnapata kipato. Uongo kweli? Serikali mpata kipato, nyinyi mnapata kipato, wajasiriamali mnapata kipato, vijana mnapata kipato. Uongo kweli? Hey! Kwa hiyo tuendelee kuilinda amani iliyopo katika nchi yetu. Haijapata kutokea. Na wewe umekuja, haya tulieni hapo hapo. Haijapata kutokea CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwaambie, nimekuja kwa ajili ya kufanya uzinduzi tu wa kampeni katika mkoa huu.
Chatanda amesema Watanzania wengi walio vyama vya upinzani watahamia CCM kwa sababu kazi inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan na mapenzi yake kwa Watanzania. Hivyo amesema kuwa jukumu lao kwa sasa ni moja tu, kwenda kupiga kura kwa CCM ili kumpa heshima Dr. Samia Suluhu Hassan kuendeleza maendeleo ya Watanzania wote.